Mungu uliyeumba mbingu na dunia, Mungu ambaye ni mwokozi wetu, Mungu ambaye umeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, umeumba dunia yote na wanadamu, na wanadamu ukawaumba kwa mfano wako, ukawapenda, ukawapa mamlaka ya kutawala vyote, na ukawaambia wapate kukutii. Na najua kulingana na maandiko, mwanadamu wa kwanza alishindwa kutii, akaanguka katika dhambi. Lakini ukasema sitamwacha aishie, nitamletea mwokozi. Akaja mwokozi ambaye amekuja kutusamehe dhambi zetu. Sisi tunatubu, tunajua tumefanya maovu mengi, hatuwezi kuyahesabu kama Watanzania. Kuna damu zimemwagika zisizo na hatia, kuna dhuluma zimefanyika na kadhalika na kadhalika. Tumekusahau wewe Mungu wetu, hatukukumbuki tena, tunakimbilia mambo ya anasa na mambo mengine tu. Lakini leo tunaamua kama Watanzania kurejea, tukiomba, e Mungu wetu mwenye rehema nyingi, ukasamehe dhambi yetu ya Watanzania, ukasamehe Watanzania wote, utusamehe wote, pamoja na mimi ninayeomba hapa, mtumishi wako. Tunakiri tumekukosa wewe, tumekutenda dhambi wewe peke yako, na tumepungukiwa na utukufu wako. Lakini tunaomba e Mungu wetu, kwa kuwa umetupa neno hili kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunaomba utusamehe Watanzania wote, bila kujali itikadi zetu, dini zetu. Sisi wote ni wanadamu, tumetoka kwa mmoja, kama tulivyosoma neno lako katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 24. Sote tumetoka kwa mtu mmoja, sisi ni watoto wako, na kama tulivyoomba pia na kuona pia katika maandiko kwamba sisi wote ni mzao wako, wewe huna ubaguzi. Tunaomba utusamehe kama wanadamu, maana hakuna mwanadamu awezaye kujivuna kwamba hakutenda dhambi. Tukianzia wote, kuanzia viongozi wote wa taifa mpaka wale wananchi wa kawaida, yeyote ambaye yuko katika nchi hii, tunaomba ukapate kutusamehe. Tunaamini kabisa kwamba ulisema tukiomba utatusamehe. Tunaamini kwa maneno haya umeanza kusikia maombi yetu wa Tanzania na umeanza kuachilia msamaha wako. Lakini haitaishia hapo, ukasema tukijinyenyekesha na kuomba, tuendelee kuomba na kutafuta uso wako. Tunaendelea kuomba, e Mungu wetu, gonjwa hili ambalo limekuja, tunajua kabisa unataka sisi tuokolewe katika ugonjwa huu. Tusamehe na tuachilie sasa, uondoe ugonjwa huu.